Wale wangetaka kujenga nyumba zao mdogo mdogo, kujeni niwaeleze. The first phase, lazima ujipange ufikishe nyumba yako mpaka ground floor slab. Malizana na substructure, kitu yoyote iko below the ground floor level, you must finish with it first. The second thing ni kubuild the envelope. Wale wa bungalow, hapa ni pale unajenga mawe, unaweka linto, hapo ndo unafikisha. Wale ni mansionettes, iko na first floor, unaweza jenga slab ya first floor kwanza, alafu after some time ukipata do umalizie nyumba yako mpaka linto. Wale wanajenga ploti za ghorofa tano, unajenga first floor, second floor, third floor, unafikisha mpaka penye unafikisha. Twende sasa kwa mambo ya roofing. When the envelope is done, it's time for the roofing. Wale wa flat hidden mabati roofs, this is the time. Wale wa pitched roofs, this is the time. Na kama yako ilikuwa flat roof lakini ya slab, ulikuwa ushamalizana yako envelope. All what you need sasa ni waterproofing, ndio maji ya mvua isiingie kwa ile slab. After roofing, tunatengeneza milango na madirisha. Any metallic structure. Hii ndio wakati. Watu wa welding, it's your time. Now after that, just before plaster, tuweke pipes za maji na stima. Pipes za maji ni za clean water na waste water. Pipes za stima ni za lighting circuits na socket circuits. Aya, tupige nyumba plaster sasa. Nyumba ipigwe plaster. After plaster, wacha nyumba ikauke vizuri, curing ifanywe, ile nyumba ikauke ile plaster vizuri, ndio isikuje ika crack baadaye. Now it's time for finishes. Finishes inakuja na mambo ya fixtures, fittings, skimming, painting, all that. After that, tutie kambuzi bana, tukuje tufungue nyumba.